Msaada wa kutosha kwetu. Tunaona kama anasema sisi, tunaona kama anazungumza sisi. Ukiona Roho Mtakatifu aseme na wewe, jichunguze maisha yako, jichunguze ushiriki wako na yeye, jichunguze kwenye mazingira yako vizuri. Maana yeye hawezi kukaa mahala pachafu. Akija kama ni kwenye uovu, ni kwa kukemea na kuambia utubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye minong'ono, kwenye masengenyo, kwenye kushindana hawezi kukaa. Bwana asifiwe. Hawezi kukaa. Kama unahitaji kuongozwa na yeye, lazima uhakikishe kwamba ushirika wako na yeye ni wa karibu na ni wa muhimu sana. Bila hivyo hauwezi kupokea taarifa na kuzijua kwamba haya ni maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Hautafahamu, hautaelewa, utaona ni hisia, utaona ni ndoto, utaona kama vile ni vitu vya kwenye ulimwengu mwingine, lakini kama ukiwa na mahusiano naye utakuwa na uhakika kwamba hili ni Bwana ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Kuna vitu tunahitaji kuvifahamu, lakini lazima Roho Mtakatifu akusaidie. Lazima akufungue macho. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kusaidia kwenye maeneo matatu. Ndiye anaweza kufungua macho yako ya rohoni, ndiye anaweza kufungua masikio yako ya rohoni, ndiye anaweza kukufungua moyo wako, jicho lako likaona sawasawa ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Sikio lako litasikia na kuelewa. Wakati tumekaa sisi hapa, wengine hawasikii, wewe kuna sauti unaisikia. Wakati tumekaa hapa hatuoni chochote, wewe unatuambia ninaona yule aliyekaa pale ni mchawi, ninaona yule aliyekaa pale na tatizo aliyekaa miaka 30. Hakuna mtu aliyekuambia, lakini Roho Mtakatifu amekupa jicho la kuona, amekupa usikivu wa ndani wa kusikia. Leo kwenye kanisa watu wanatabiri, wanazungumza vitu ambavyo hata haviko, ni kwa hisia. Kwa nini mahusiano na Roho Mtakatifu hayapo? Na mazingira haya yanakuja kanisa. Lakini kama wewe una Roho Mtakatifu, hata mtu akizungumza kitu hakipo, utajua hiki kimetoka kwa Bwana, utajua haya ni mawazo yake, utajua hizi ni akili zake. Kwa hiyo hautachukuliwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mazingira haya tunayoenda nayo, siku zimesogea, tunahitaji sana kuwa na ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. Tunahitaji sana kuwa karibu na Roho Mtakatifu. Maisha ya hapo mbele, leo tumeona janga la korona. Sifikiri sana, sifikiri sana. Sawa, litapita na tumwamini Mungu limesogea, lakini kumbuka matukio kibibilia inawezekana ndiyo yameanza mfululizo wake. Kwenye mazingira hayo unahitaji kuwa makini sana, unahitaji kuwa na ushirika wa ndani sana. Sio kipindi hiki cha kupigana, sio kipindi cha kusema dunia na mimi, ni kipindi ambacho unahitaji kuwa makini sana ulimwengu unavyokwenda sana. Kama kuna kipindi unapaswa kusema kama Yesu alivyosema, itamsaidia mtu nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake, ni kipindi hiki. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Tengeneza mazingira ya ushirika na Roho Mtakatifu. Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, tukufu na heshima tunakurudishia wewe. Asante kwa ahadi ambayo ulituahidi kwamba hutatuacha yatima, bali utamuomba Baba akupe msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Na siku ya leo kama kanisa tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wakati ule aliposhuka kwa wenzie, mazingira hayakubaki jinsi yalivyokuwa. Alileta mabadiliko katikati Ya ndugu zetu ambao walikuwa nyakati zile. Alibadilisha hali ya maisha ya watu, aliweka ufunuo wa tofauti katikati ya watu. Na sisi siku ya leo tunapokumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, tunaomba idhihirishe ile nguvu ambayo iko ndani ya Roho Mtakatifu, udhihirishe ule uwezo wako ambao uko ndani yako Roho Mtakatifu, dhihirishe ile mamlaka yako ambayo iko ndani yako Roho Mtakatifu. Tulipoanza tulizungumza na wewe, tukakueleza hatuna mwingine tunayemtumaini, hatuna mwingine ambaye tunamtegemea, ni wewe peke yako. Hatuna mwingine wa kutuvusha, ni wewe. Viko vitu vimefichwa kwenye ulimwengu wa giza, ziko haki zetu ambazo zimefichwa kwenye ulimwengu wa giza. Hatuna mwingine awezaye kutusaidia kuona, hatuna mwingine awezaye kutusaidia kufungua macho yetu, hakuna mwingine awezaye kutusaidia kuona namna gani tunaweza kuchukua hiyo haki yetu. Tunategemea msaada wako peke yako, tunategemea msaada wako peke yako. Roho Mtakatifu ukituacha, hatuna mahali ambapo tunategemea, hatuna mwingine wa kutusaidia, hatuna mwingine wa kutuvusha, ni wewe peke yako. Tunakutumaini wewe peke yako. Roho Mtakatifu, unao uwezo wa kufunua vitu kwenye maisha yetu. Watu ambao wamekwama kwenye maeneo mbalimbali, na Roho Mtakatifu unajua kila mmoja mahali alipokwama, kila mmoja unajua kilichokwamisha. Wewe ndiwe peke yako unaweza kusema, wewe ndiwe peke yako unatusaidia. Wengine wamefika mahali kwenye maisha yao wamekata tamaa, nguvu haipo ya kusonga mbele, lakini unayo nguvu, iruhusu nguvu yako ipite. Waliofika mahali wamekata tamaa, achilia nguvu yako ipite. Waliofika mahali wamechoka, achilia nguvu yako ipite. Ruhusu uwezo wako Bwana katikati ya kila mtu upite. Ruhusu uwezo wako Bwana katikati yetu upite Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao nafsi zao zimeinama, ziinue tena e Bwana. Wale ambao wanatamani kutembea na wewe, Roho Mtakatifu usiwache. Wale ambao wanahitaji msaada wako, Roho Mtakatifu jifunue na msaada wako Bwana. Achilia msaada wako, achilia uwezo wako, achilia nguvu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Waliokwama kwenye maeneo mbalimbali, nguvu yako ya kuwakomboa iachilie Bwana, iachilie katikati yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Waliokwama kwenye huduma zao, waliokwama kwenye ndoa zao, waliokwama kwenye biashara zao, waliokwama kwenye masomo yao, Roho Mtakatifu achilia nguvu ndani ya kila mtu, achilia nguvu ndani ya kila mmoja kumsaidia kuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu uaminifu wako utatuacha tubaki jinsi tulivyo. Katika jina la Yesu Kristo, utukufu na heshima tunakurudishia peke yako, maana unastahili. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.